Kuanzia mwezi wa 11, it's almost miezi 6 kama sikosei. Yeah.
Ulikata tamaa ya kuipata?
Sikukata tamaa. Nilijua tu siku moja nitapata, yeah.
Okay. Kuna watu wanashindwa kuelewa ilikuwaje siku ile ikaonekana gari alafu baadaye ukuwa umekabidhiwa. Nini kilitokea?
Hata mi kwa kweli siwezi nikajua, ila wahusika ndo wanajua kwa kweli. Mimi mwenyewe siwezi kujua.
Okay.
Yeah.
Tunaona hii gari imepata brand ya Grace.
Yeah.
Okay. Na kipindi kile hakuwa ni miongoni mwa sponsor. Imekuwaje ilikuwa?
Kwa kweli mi sijui kitu chochote about it kwa kweli. Yaani sijui. Mimi ndo leo nimefika hapa nikapatiwa gari, kwa hiyo sijui kinachoendelea chochote. Kwamba I don't know about sponsors, I don't know anything. Kwa hiyo mi nimekuja nikakabidhiwa gari, that's final. But I don't know anything.
Hii zawadi haihusishi labda kamati ya Miss Tanzania, sio? Maana hatujaona kina Lundenga, kina nani.
Wapo, yupo Bosco, yupo Mr. Makoe, yupo Deo, wapo, yupo Uncle Rico, wapo.
Okay.
Kasoro maybe Lundenga atakuwa nyumbani, lakini wawakilishi wake wamefika.
Okay.
Yeah.
Swali lingine?
Ulikuwa unategemea kupata gari la aina hii?
Actually nilikuwa nategemea kupata gari dogo, lakini sikujua aina, yani sikujua gari labda ni Suzuki au ni nini. Mimi silaumu sana kwa sababu kila mtu anajua sasa hivi uchumi wa nchi umedrop. Hakuna mtu ambaye anasema sasa hivi maisha yangu yako juu, sasa hivi uchumi wa nchi umedrop. Kwa hiyo nao zilikuwa ni harakati za hapa na pale mpaka nimepata gari. Mimi ninachosema tu namshukuru Mungu, waendelee kushiriki, huwezi kujua mwakani itakuwaje. Maybe Mungu atasaidia, gari litatoka the same day mshindi atakapotajwa. Kwanza gari ina faida kwa sababu ukishakuwa mtu ambaye watu wengi wanakufahamu, huwezi kupanda daladala au huwezi ukapanda bajaji. Kwa hiyo unatakiwa una usafiri wako binafsi. Though hata kama kile kipindi sikuwa na gari, nilikuwa na usafiri personal wa nyumbani. Kwa hiyo nashukuru Mungu ilikuwa inasaidia, lakini ni muhimu sana kwa mtu ambaye ameshakuwa wa public kuwa na usafiri binafsi kama gari. Nashukuru Mungu leo nimepata gari.
Okay. Kwa mfano wewe ungekuwa ndo mwandaji wa Miss Tanzania, unadhani kama isingekuwa gari ni zawadi gani ambayo anastahili kupata Miss Tanzania?
Yeah. Anastahili kupata hela za kutosha kama milioni 50 hivi, pamoja na gari pia. Naona hivi ndio vitu vya muhimu, au na kupata mikataba ya kampuni mbalimbali. Hizo ndio vitu vitatu ambavyo ni muhimu. Mtu anajua future yake baadaye itakuwaje. Yeah.
Kuna deals zimerahisishwa kwako baada ya wewe kuwa Miss Tanzania?
Yeah, dili nyingi sana sana sana, ila huwa sizi expose kwenye social media.
Kwa nini?
Sio mtu wa ku expose vitu kwenye social media. Kwa hiyo nafanya kazi kwenye kampuni mbalimbali according wanavyoniita. Yeah, na kampuni yangu binafsi mwenyewe nimeanzisha juzi. Kwa hiyo I'm very happy. Yeah.
Mchakato wa kumkabidhi Diana amechukua muda mrefu. Hii ni kwa sababu ambazo zilikuwa ni juu ya uwezo wetu, lakini kikubwa ni kwamba leo hii tunahitimisha zoezi kubwa kabisa kwa niaba ya kamati ya Miss Tanzania kumkabidhi Diana zawadi yake ya gari, na ni hitimisho la zawadi zote za mrembo wa Tanzania Diana Edward Lukumai.
Nini kilitokea mpaka kacheleweshwa kukabidhiwa zawadi zake?
Nadhani umekuwa ukisikia katika vyombo mbalimbali vya habari, ni mambo ambayo yalikuwa yako juu ya uwezo wetu, lakini kwa sasa hivi tumejitahidi na kuhakikisha kwamba tumetimiza lengo. Na kwa niaba ya wadhamini wetu ambao wametusaidia sana kuhakikisha kwamba jambo hili linakuja, Grace Product pamoja na Gift Jewelers wamehakikisha kwamba jambo hili limemalizika, na kwa nia njema leo hii tumehitimisha kumkabidhi zawadi zake ambazo sasa hakuna tena maneno, hakuna nini. Tunaelekea kwenye zoezi kubwa kabisa la kumtafuta mlimbwende Miss Tanzania 2017.
Mara ya mwisho wakati anatangazwa mshindi, zawadi ilikuwa ni gari Toyota IST. Hii imebadilika imekuwa Suzuki Swift.
Nasema hili jambo limejadiliwa, nadhani limejadiliwa hata mpaka bungeni. Ni jambo ambalo limekwisha mjadala, zawadi imetoka. Kuelekea 2017, baada tu ya muda kwa kupata baraka za BASATA, tutatangaza kuanza kwa mashindano ya mwaka huu hivi punde, lakini tutapisha kwanza mwezi wa Ramadhani na baadaye kuanza mashindano na mchakato mkubwa kabisa wa mashindano ya taifa ya mwaka 2017. Tutegemee mabadiliko, tutegemee kitu kizuri, tutegemee yale yaliyotokea mwaka jana kama ni bahati mbaya hayatatokea tena. Tunalimaliza punde, tulimaliza kwanza hili kubwa na mambo mengine yote yatamalizika kuhakikisha kwamba kila mwenye haki yake na kila mrembo aliyeshiriki anapata haki yake kwa mujibu na kwa kutumia mkataba ambao tulisaini na warembo. Hakika Miss Tanzania baada ya miaka 22 hatukuwahi kupata tatizo hili. Tunaelekea kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalijitokeza hayatajitokeza tena, lakini kama ilivyo ada, linapotokea jambo basi tuombe msamaha wale ambao pengine waliguswa kwa namna moja ama nyingine, au kama iliwa affect.
Lakini sisi kama kamati ya Miss Tanzania tutahakikisha kwamba kila mwenye haki yake na kila mrembo atapata kila kitu ambacho aliahidiwa na baadaye kuanza mchakato wa Miss Tanzania 2017.